Miaka 40 ni alama ya kwamba sasa unaelekea wapi? Unaelekea upande mwingine. Sababu amaru ummati ma baina 60 ila 70. Umri wa umma wangu ni kuanzia 60 mpaka 70. 40 ni nusu ya nini? Ni nusu ya nini? Nusu ya 80. Maana yake nusu ya 80 wewe ushakula mpaka 10. Yaani ushakula 10 ambayo sio haki yako. Nusu yake. Sawa? Ushakula nusu ya pili miaka 10. Kwa kama ushakaa miaka 40 mathalan katika umri wako, unatarajia hapo yani umeishi sana na nguvu zako miaka 20. Ukishafika miaka 60 maana yake tayari wewe ni hohehahe tia maji tia maji. Sasa ni lazima katika hiki kipindi cha kumaliza umri wako, umalize umri wako katika taa na tauba. La shaka. Umalize umri wako katika taa na tauba. Kwa hiyo kumaliza umri wako katika taa na tauba ni kuanzia miaka 40. Na hata katika maumbile labda watu hatuishi tukiwa tunajifikiria maumbile yetu. Yaani binadamu akifika miaka 35 kwenda 40, salamu za maradhi zinaanza. Kama hamjui basi anzeni kuanzia leo. Salamu za maradhi zinaanza. Tena inawezekana alikuwa rajulun jalid, qawi, hana tabia ya kuumwaumwa, lakini ikifika 35 anatafuta 40 hapa anapotembea hapa, utamsikia limekuja tu zigo moja kubwa sana, madonda ya tumbo, mara unaweza kusikia sukari inaanza kutembea tembea hapo, sawa. Mara unaweza kuanza kusikia moyo hauendi vizuri, mara unaweza kusikia figo, mara ukasikia homa ya ini. Humo humo ndani ndio pia kuna henia, kuna ngiri, kuna nini. Yaani inakupeleka kwenye operation. Mbona kama na sielewi. Yaani ukijikaza ukajikaza ukajikaza 40, 41, 42 lazima uende ukatibiwe huo ugonjwa. Utaenda tu hospitali. Utakwambia, wewe bwana ushaanza kuathirika figo, jitahidi kunywa maji mengi sana, jitahidi kufanya hivi, fanya mazoezi. Mara una cholesterol, mafuta ya ndani ya mishipa ya damu. Mara ndio unakwenda huko kwenye stroke, mara unakwenda kwenye sukari yenyewe ile tulia vizuri, mara unakwenda kwenye kansa, mara unakwenda kwenye nini. Ana wengi katika ikhwan ndugu zetu tuliowazika, wengi wao ni maradhi haya haya tu. Bana huyu alikuwa tatizo muda mrefu na kadha wa kadha. Mkitaka mwanze kuwatafuta mtawapata. Huyu alikufa kwa nani hii ini, huyu alikufa kwa hiki, huyu alikuwa na sukari muda mrefu msumbua sana, huyu alikuwa na madonda ya tumbo ikaja na pressure ikachangia umomo, huyu alikuwa na miguu inamsumbua magoti, huyu alikuwa na hiki, huyu alikuwa na operation 2 3 4 5. Miaka ni hiyo hiyo. Sasa kama kweli ndiyo hivyo ilivyo, sasa unasubiri nini kutokumrejea Mola wako? Inabidi umrejee Mola wako kimya kimya bila kumwambia mtu, peke yako. Sasa acha nianze kujizoeza kidogo kidogo, ili kama itatokea jeneza langu basi nikute tayari nimeshakuwa na maandalizi na kitu cha kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu salama alafia. Nadhani tu swali.